Ndiyo, yaani mtu hakumbuki shuhuda za Mungu kabisa, yale mambo Mungu amemtendea hakumbuki. Kwa Daudi kumuua simba na dubu zilikuwa ni shuhuda zilizokuwa zikimsaidia yeye asimsahau Mungu wake. Kumuua simba na dubu zilikuwa ni shuhuda zilizokuwa zinamsaidia ajue Mungu yuko pamoja naye. Kwa anapokutana na changamoto kubwa, akawa anasema Mungu aliyenisaidia pale atanisaidia na hapa. Haleluya, jina la Bwana libarikiwe. Ndiyo, utaona mtu analalamika kwa sababu hana kazi, ana vyeti hana kazi, analalamika jamani, kazi, yaani analalamika na kazi. Lakini angekuwa na ushuhuda angesema Mungu aliyenisaidia kuvuka darasa la saba, Mungu aliyenisaidia kuvuka sekondari, Mungu aliyenipa kozi hii ya certificate, aliyenipa hiki cheti, atanisaidia na kupata kazi, atanisaidia na kunipa ajira. Kwa Mungu anafurahia watu ambao wanazijua shuhuda za Bwana. Ndiyo. Yaani mtu anabaki analalamika, Mungu naona tu muda unaenda, muda unaenda. Lakini angekuwa anajua shuhuda angesema Mungu aliyenisaidia, nilikuwa katoto kadogo, kifua changu kilikuwa tu kama cha leo kumekuja vitu viwili vimetuna hapa na figa yangu imebadilika. Mungu aliyebadilisha hii figa hajanipa hii figa tu kwa ajili ya kuangalia, kuna kitu Mungu mwenyewe ananiandalia. Unakumbuka shuhuda za Bwana. Hata uumbaji wa Mungu ni shuhuda kwetu. Lakini mtu anabaki tu analalamika, Mungu sijui uko wapi, Mungu sijui uko wapi, kwa sababu huna bahati mbaya, haukumbuki shuhuda za Bwana. Yeye aliyekuokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ana uwezo wa kukuokoa na makucha ya mfilisi, ana uwezo wa kukuokoa na silaha za adui, katika jina la Yesu aliye hai. Kumbuka shuhuda za Bwana, kumbuka Mungu alikokusaidia. Amekuokoa na mikono ya mama wa kambo, amekuokoa na mikono ya shangazi mbaya. Ana uwezo wa kukuokoa na kila jaribu linalokuja mbele yako. Kumbuka shuhuda za Bwana, uwe mshindi katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya. Paulo anasema nisije nikawahubiri wengine niwe mtu wa kukataliwa, na utesa mwili wangu na kuutumikisha, ili nisije nikawahubiri wengine mimi mwenyewe niwe wa kukataliwa. Na dogo hapa huwa kila weekend mara nyingi tunaondoka jijini Dar es Salaam tunaenda pembezoni huko Bagamoyo, tunakaa huko siku mbili, tunalitia jina la Bwana, tunautafuta uso wa Bwana. Inafika mahali hata kutembea nguvu zimeisha, huna chakula.